Wekea kuni lako hapa. Huku unaongeza, utaongezea na hapa, kwa sababu hauwezi toa sufuria tena, tunaongeza kuni hapa.
Sawa sawa.
Alafu liko mbili, hii hapa ya juu na hii. Lakini hii hapa unaongezea kuni, kisha hewa inaingia na hapa. Unapanga kuni.
Kwa kupitia hapa.
Ukiwasha utawasha hapa. Lakini ukitaka kuchochea
Kuongezea.
Unaingizia kwa huku.
unaingizia na hapa. Kwa majina naitwa Roda Pamela. Mimi ni mmoja wapo wa wakazi ambao wanafanya kazi katika All Green Energy Company, na tunajaribu sana tuhifadhi mazingira ya Tanzania kwa sababu hapo awali kwa utafiti wa World Bank waliona kuwa Tanzania haswa pale Dar es Salaam kwa mwaka wanatumia tani milioni 5 hadi 10 ya kutengeneza mkaa. Na kupata mkaa wa tani milioni 5 utapata makaa tani 500,000 peke yake. Kwa hivyo unaona lazima uhitaji miti mingi kutengeneza makaa kidogo. Wakati unachoma mkaa kule msituni, 90% hupotezwa. Sasa unapata kwa huo mkaa una tu nishati ya 10%. Wakati unaenda kuitumia pia 90% inaenda kwa hewa. We unabaki na 10% peke yake kwa kutumia. Basi hivyo All Green imejaribu sana kukuja na majiko ambayo yanaitwa Panda, kutengeneza, kujaribu kuhifadhi nishati. Na tunajaribu sana kwa upishi utumie uhifadhi hadi 60% ya nishati. Na hii inasaidia sana wakati mwingi, tunajaribu sana tutumie briquettes. Briquettes ni haya yametengenezwa kutoka mpunga na mranda. Sasa huu ni wa mranda, huu ni wa mpunga. Sasa haya ndio tutakuwa tuna supply kwa wale customers wetu wamenunua majiko haya. Sasa kwa hivyo tutakuwa tumepunguza utumiaji wa kuni na mkaa.
Linatumia kuni kiasi gani mpaka likaivisha kile ambacho kinapikwa hapa?
Kwa hili linapoteza degrees 2 kwa saa. Kwa hivyo ikishapata joto haina haraka wa kupoteza joto yake. Na vile labda nitakuonyesha picha, katikati zao tumeweka inaitwa isolation. Jiko likishapata moto hakuna haja ya kuongeza mkaa ama kuni wakati wowote, kwa sababu tumeweka isolation katikati yao. Sasa wakati imepata joto, ile isolation inazuia kupoteza kwa ile joto, na ile joto unatumia kwa kupika. Kingine pia ni habari njema kwa watu wa Tanzania, kwa sababu parts zitatolewa kule Ubelgiji na assembly zote tutafanya huku Tanzania. Tayari tuko na kiwanda kule Dar es Salaam na Mbeya pia tumeanza tayari. Sasa itakuwa jambo zuri pia kwa watu wa Mbeya na Watanzania wote, juu ina create jobs. So vijana wetu wengi pia watapata kazi kutoka na kampuni hii.
My name is Van Stijn Marinus and I'm coming from Belgium. Yeah. And we designed actually this cooker for East Africa, West Africa, because you people use so much wood and so much charcoal that all the forests is going away.
Naitwa Van Stijn Marinus, mkurugenzi wa kampuni ya All Green Energy ya nchini Ubelgiji. Nimeanza kutengeneza aina hii ya majiko kwa nchi za Afrika Mashariki na Afrika Magharibi kwa miaka 3 iliyopita, ambako kuna matumizi makubwa ya mkaa na kuni.
And on that reason we designed this cooker with a very high energy efficiency to be used so that you don't use any charcoal anymore and as less wood as possible.
Kabla sijaanza kutengeneza aina hii ya majiko makubwa, nilikuwa natengeneza majiko madogo madogo ya matumizi ya majumbani huko nchini Nigeria. Zaidi ya majiko 4,000 yamesambazwa nchini Nigeria. Kuanzia hapo tumekuwa tukiunda majiko ya ukubwa tofauti tofauti kwa matumizi ya mashuleni, viwandani, mahospitalini na katika kambi za jeshi na magereza, ambako huko kuna matumizi mengi ya kuni na mkaa.
That is actually the target what we had. And we reached now that in comparison with charcoal cookers, we only use 5% of the wood which is used for charcoal and cooking in this cooker.
Nilikuwa natengeneza majiko madogo madogo ya matumizi ya majumbani huko nchini Nigeria. Zaidi ya majiko 4,000 yamesambazwa nchini Nigeria. Kuanzia hapo tumekuwa tukiunda majiko ya ukubwa tofauti tofauti kwa matumizi ya mashuleni, viwandani, mahospitalini na katika kambi za jeshi na magereza, ambako kuna matumizi mengi ya kuni na mkaa.
And that 5% we want to substitute also with briquettes made from rice husk or any organic waste which you have in the country. And we are operational in Tanzania and in Nigeria and in Haiti.
Naitwa Bryson Simwinga. Mimi nimeteuliwa na kampuni ya All Green Energy hii ya kutoka Ubelgiji kama
But what do you think? It's nice cooking.
mwakilishi wao katika mkoa wa Mbeya.
Leave it now.
Teknolojia ya haya majiko kwa kweli na mimi ilikuwa kwangu ni ngeni, lakini ni teknolojia kwa kweli ya kipekee sana, ni teknolojia tofauti sana. Tatizo la matumizi ya kuni ni makubwa sana, si tu kwa kanda za nyanda za juu au kwa Mbeya, ni tatizo kwa kweli la kitaifa. Na matumizi ya kuni na mkaa ni matumizi makubwa sana. Tumefurahi kwa sababu inapunguza kwa kiasi kikubwa sana matumizi ya kuni, na hawapendi kabisa kusikia habari ya mkaa, kwamba swala la mkaa hawataki kulisikia kwenye haya majiko yao.
Kwa jina naitwa Justino Xavier Mbuma. Ni mpishi wa hapa kwa muda kidogo sasa, na miaka kama 7 sasa. Utaratibu wa majiko yetu mara nyingi tunatumia kuni kulingana na ukubwa wa jiko lenyewe. Kwa upande wa kuni huwa tunatumia, kwa kweli kuni tunatumia ni nyingi. Ni nyingi, kwa kifupi ni nyingi tu. Na ndio maana mara nyingi sana sisi kuni hapa tukuta mara nyingi zinaisha, ni nyingi kulingana na ukataji na utumiaji wa kuni. Majiko haya hayana kipimo sana. Humu ndani ni mapana. Kwa hiyo upana wa majiko ndio unatufanya sisi tutumie majiko kuni nyingi, na hata tukikatakata unaweza kukuta tumebeba sisi wote tukatumia majiko mawili au matatu tu. Kwa nilivyoona majiko haya, kwa kweli haya yatakuwa yametuokoa pakubwa. Kwanza nimeona kiasi cha kuni kinachotumika ni kidogo sana. Na hata speed yenyewe ya moto ukishakoko hapa, maana yake nimeona unaenda haraka haraka. Alafu uzuri wake wa majiko hayo mapya, maana yake yanatunza joto muda mrefu. Kiasi kwamba tukishatenga chakula hapa kama hivi wali tuliotenga huu, kama ndio ingekuwa majiko yale, maana yake tunaweza yanaweza yasipoe. Wali unaweza usipoe muda mrefu. Uzuri wa majiko yale mimi nimependezewa kulingana na kwanza kuni zinakuwa kidogo, alafu na kwanza sijui niseme nini, fashion yake ni nzuri. Lile lina matundu ya kuingizia hewa, haya hayana hewa, hamna sehemu ya kupitishia. Alafu hata sehemu ya kutolea majivu ni sehemu ni nyingine tofauti na haya. Kwa kweli hiyo ni tofauti kabisa. Kwanza ni mazuri yale kabisa. Hilo kwangu mimi nimependezewa sana, na sisi tutakuwa tumeokolewa hasa kwa upande wa moshi.
Naitwa Nuru Moja Halisi. Nawashukuru wageni wangu kufika mahali hapa kutuletea majiko. Kwa kweli majiko ni mazuri kulikoni haya tulionayo. Haya pia uzuri wake hata kuni anatumia kidogo sana. Kwa hiyo ni mazuri, tumeyapenda. Pale tutakapokuwa tayari basi tutatoa oda